CAF yaanza na Yanga mchana. Mziki wote wa Yanga umeondoka leo Alhamisi asubuhi kwenda DR Congo tayari kwa mechi muhimu ya kukamilisha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe. Ni kati ya mechi ngumu za wikendi hii ambazo zitatoa uelekeo wa mpinzani wa Yanga kwenda hatua robo fainali zilizopangwa kuanza Aprili 23 mwaka huu. Kwa mujibu wa ratiba wikendi hii kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho, Yanga ikiwa kundi D kuna mechi 8 ngumu, lakini CAF wameitanguliza mechi ya Yanga na Mazembe ambayo itaanza saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Mazembe jijini Lubumbashi. Licha ya kwamba wenyeji hata wakishinda mabao 100 hawatakwenda popote, ndiyo mechi pekee ambayo itachezwa mchana, nyingine zote zitaanza kuanzia usiku. Mechi mbili za kundi B zitachezwa saa 1 kamili usiku, ambazo zile zingine za kundi A na C na moja ya kundi D itachezwa saa 5 usiku. Muda huo Yanga watakuwa wametulia hotelini wakianza kutabiri nani watakayekutana naye robo fainali. Yanga inaombea kuongoza kundi lao ili waanzie kikanuni, hawezi kukutana na timu yoyote waliokuwa nayo kwenye kundi moja. Hadi sasa timu ambazo zimeshafuzu moja kwa moja ni Marumo Gallants ya Afrika Kusini, Rivers United ya Nigeria, Monastir ya Tunisia na ASEC Mimosas ya Ivory Coast na Yanga yenyewe. Yanga ikiwa na mzuka wa aina yake, jana walifanya vikao kadhaa kwenye kambi yao ya Avincton Kigamboni katika kuweka sawa kwa safari yao ya leo na kile walichokitegemea kwenye mchezo huo, huku kocha Nasreddine Nabi akisisitiza kwamba mkakati wao ni kushinda na si vinginevyo, na hawatabweteka hata kama ni mechi kukamilisha ratiba. Yanga iliyotarajiwa kuondoka saa 5 asubuhi ikiwa bado ni kinara wa kundi D ikiwa na pointi 10 sawa na ilizonazo Monastir ya Tunisia ambayo yenyewe itamalizana na Real Bamako ya Mali iliyopo nafasi ya tatu, zikitofautiana mabao ya kufunga na kufungwa. Katika mechi ya mkondo wa kwanza, Yanga ilinyoosha TP Mazembe mabao 3-1 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni rekodi tangu ianze kushiriki michuano ya CAF ilikuwa haijawahi kuifunga timu hiyo. Kadhalika ni mara ya kwanza kuongoza kundi tangu iliposhiriki michuano hiyo ya Afrika. Hadi jana mchana, mabosi wa Yanga walikuwa wakimaliza taratibu katika ubalozi wa DR Congo uliopo nchini, huku mastaa wakiruhusiwa kwenda makwao kuaga. Na taarifa kutoka ndani ya Yanga inasema kuwa Dennis Nkane, Bernard Morrison, Ambundo na Msheri hawatasafiri, huku wachezaji waliopo kwenye timu zao za taifa wakitarajiwa kuungana na timu hiyo DR Congo. Wakati huo huo, mabosi wa Yanga wamempa mkataba mpya kiungo nyota wa timu hiyo Mudathir Yahya. Mudathir aliyeichezea Azam na Singida United alisajiliwa na Yanga dirisha dogo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.